Hilo ndio goli la pili la Simba Sports Club ambalo limefungwa na Jean Baleke kwa cross ya Kibu Dennis ambaye alimwaga majaro na Jean Baleke akajitwisha utosi, lakini baadaye ikagonga mwamba na kubinjuka ile tikitaka. Sasa kulikuwa na maswali mengi, kuna watu wanasema kwamba huu mpira uligongea ndani, wengine wanasema mpira bwana umegongea nje. Kila mmoja anazungumza la kwake kuhusiana na huu mpira ambao ulipigwa cross na Kibu Dennis. Ukimtazama Jean Baleke ameenda juu, ameganda vizuri, amefunga goli zuri kweli kweli, ni moja ya magoli bora kwa hiyo kufungwa kwenye wiki hii ya ligi kuu. Kwa hiyo Jean Baleke anafunga bao lake la pili na kuipa Simba alama tatu muhimu ambazo wamekuwa wakizitafuta kwa asilimia kubwa na kupunguza gepu dhidi ya Yanga kutoka kwenye alama 8 mpaka kufika kwenye alama 5. Yanga wao watashuka kesho dhidi ya Kagera Sugar, lakini Simba Sports Club leo Mbarali hapa ameshinda na kuondoka kwa alama tatu. Sasa wacha nikupe story nyingine. Si tu Simba ameshinda katika mechi dhidi ya Ihefu, lakini Simba Sports Club ndiyo timu pekee ambayo katika michezo mitano ambayo imecheza kwenye uwanja wa Ihefu pale na Free State Ihefu ameshinda michezo yote, amefungwa mchezo mmoja na Simba Sports Club. Ihefu amemfunga Young Africans, amemfunga Azamu, ametoa sare na Mtibwa, lakini pia leo amekubali kichapo cha mabao 2-0 kutoka kwa Simba Sports Club. Dakika za jioni kabisa Simba Sports Club wanapata alama tatu, magoli matatu. Jean Baleke anaendelea kufungua kabati lake la magoli, anaendelea kuongeza nguvu mbio zake za kutamani kufanya makubwa ndani ya kikosi cha Simba. Jean Baleke sasa hivi ni mshambuliaji ambaye amevaa viatu vya General Moses Phiri pamoja na John Raphael Bocco ambao wote hawapo kwenye kikosi cha Simba kutokana na sababu mbalimbali zikiwemo za kimajeruhi. Kwa hiyo nimependa kushare na wewe hiyo video ya goli alofunga Jean Baleke, goli la pili ambalo ndio lilienda kuwanyamazisha na kuwakata ukimya timu ya Ihefu kutokea pale Mbarali mkoani Mbeya. Simba wataanza safari yao kurejea Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo kati ya Young Africans ambao utachezwa tarehe 16 katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Mechi ambayo inabeba taswira nzima ya soka letu la nyumbani, lakini pia ni dabi ya Kariakoo, ni dabi ya tatu kwa ukubwa barani Afrika, lakini ni dabi ya kwanza kwa ukubwa Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo watu wengi wanatamani kumuona Jean Baleke akifanya makubwa kwenye dabi hiyo. Watu wengi wanatamani kumuona Jean Baleke akifanya mengi ya kibabe kwenye hiyo dabi. Wacha tusubiri tuone kama Baleke atafanikiwa kufunga kwenye dabi yake ya kwanza kucheza. Ni kitu cha kusubiri tu tumuone, kwa sababu Fiston Mayele amesha prove hivyo na ameshafanya hivyo dhidi ya Simba akiwafunga mara mbili zote, akiwafunga kwenye ngao ya jamii. Kwa hiyo tusubiri tuone nini ambacho kitaenda kutokea kwa Jean Baleke katika mchezo wa dabi ya Kariakoo. Lakini hapa kwenye Ihefu ameshamaliza, amewafunga Chamazi Complex goli 4, ameenda amewafunga.